Wagonjwa moyo wasoko umeutaka, niliacha shoni kaanza nyoo, najiwaza hazina ngodi shida hizo zikikupata, akupendi huyo ana bwana huko tunamjua, ndo maneno yulisikiza huko ukamuacha ndo kama hivi.
Blaza shilingi ngapi?
Buku 800.
Buku 800. Naweza nikapata mazingira.
Hebu tulia kwanza tuendelee kusebenza hapa. Sababu wadada, dondosha hapo.
Nini?
Dondosha hapo.
Dondosha nini?
Dondosha ulichokuwa nacho.
Nachangia nini?
Ina maana uoni au? Na hii ndio sheria mpya hapa.
Hii sheria ya kuchangisha imeanza lini hapa kijijini?
Dondosha pesa hapo kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu.
Sikilizeni nyinyi. Sina muda mimi hapa wa kupoteza kujibishana na nyinyi.
Wewe. Kwa sio tuna vindemwa tunasimama hapa au? Na tuna vizibo au? Dondosha.
Ina maana sio jambo ambalo tunalolifanya hapa ni la kipuuzi, si ndio? Angusha mzigo.
Dondosha mzigo.
Bora in charge ulivyokuja. Sema nayo.
Wasikia? Maliza usebenzi.
Toa hela. Au pako pigo kiboko.
Sasa hapo mimi nachangia nini jamani?
Oya. Mimi naongea mara hiyo. Toa pesa sebenza.
Kauli moja.
Oa. Toa hela sebenza wewe.
Oa, toa hela.
Wewe vipi?
Wewe vipi?
Ah, wewe unatoaje buku? Hebu toa hela hiyo yote.
Sasa hiyo nime
Wewe. Toa hela hapo.
Dondosha. Hapo ndio.
Wewe.
Ah, wewe leta. Unaweza kaenda.
hivi nyie mnaonekana kabisa vijana wenye nguvu. Mnaamka asubuhi majumbani kwenu na kuja kuchangisha watu hapa pesa. Na hii sheria ya kuchangisha hapa kijijini imeanza lini?
Hii sheria labda wewe ndio uifahamu. Hii sheria imeanza muda mrefu.
Inamaanisha hata wazee pia mnawachangisha.
Jambo ambalo usilolijua. Tena hao wazee ndio vipaumbele kuchangia hapa kuliko hata nyinyi.
Sasa nisikilizeni. Hii sheria mimi nitaivunja. Na kwa kuwa mimi nimerudi hapa kijijini, hii sheria nitaivunja. Na sura zenu nimeshazishika. Mtanijua mimi ndo nani.
Wewe ndo nani babu? Oh, hapo nyewe tumekonea huruma ile tambo nyewe tunalima hindi. Oh, si atufui jizi kwa blashi. Najikuta saa 62. Huu vipi huu?
Vivian. Vivian. Be. Dada huyo. Wow. Salama, karibu. Vipi dada, mbona kama huna raha?
Hivi mambo gani yanayoendelea hapa kijijini mdogo wangu?
Mambo gani?
Maana naona mambo yamebadilika. Maana nilikuwa kati hapo njia ya kuingilia nyumbani hapo, nimekutana kuna vijana wametandika pale kitambaa chini. Nimefika pale wananiambia toa hela. Nikaa na goma wakanipiga, nikatoa hela zangu zote.
Watu gani hao?
Kwa kweli labda nikiwaona hivi siwajui, ila kuna mmoja alikuwa mzungu pale. Hivi nini kinaendelea?
Nimeshawajua tayari. Sasa hayo maswala niachie mimi dada. Nitashughulika nao.
Yaani kumebadilika sana, yani mpaka nimeboreka.
Usijali. Sawa.
Sawa.
Twende ndani. Karibu dadangu.
Unajua nini Makusanyo?
Ndio.
Kuna muda mwingine unaweza kufanya jambo na mtu akakuchukulia tofauti kabisa. Lakini pia hapa naamini kwamba si wote wanaoenda jela wana makosa.
Kwa nini?
Unajua yule demu namfikiria sana.
Demu yupi huyo?
Yule demu ambaye alipita asubuhi pale kipindi mnachangisha, akatoa maneno ya shombo sana afu akaondoka.
Ah, yule tulomcheisha asubuhi pale. Ah, sasa unamfikiriaje wakati yule tushamalizana naye?
Issue sio kumalizana naye. Sawa. Issue ni maneno aliyotoa. Oya, yule demu katoa maneno machafu ujue. Yule demu katoa blocken ujue. Yule demu anajiamini ujue. Alafu mwisho wa siku mimi simuelewi. Unajua hichi kijiji chote hichi hakuna mbwa yoyote wa kututisha. Si unajua zi. Afu demu from nowhere tu anakuja au mimi nitawaonyesha sijui nishakalili sura. Hivi mwanangu wewe unaelewa ujue.
Kweli, kwa sababu yule anavyoonekana yule sio mtu wa kawaida. Maana sio kwa block zile alizokuwa anazitoa pale. Afu mimi nachojiuliza hivi yule hapa kijijini ni mgeni au mwenyeji?
Unajua nini? Mimi kuna issue mwanangu nataka tuifanye.
Jambo gani?
Nataka yule demu tumfuatilie mwanzo mpaka mwisho. Anapokaa, mwenyeji wake nani na amekuja kwa issue gani hapa kijijini. Maana mwisho wa siku asije kuwa askari macho akatochomesha.
Ah, bwana kweli. Kwa sababu gani? Hata maneno alikuwa anaongea pale asije akatuletea ugeni, hilo jambo inabidi kweli tulifuatilie. Tena ikiwezekana hadi Zungu inabidi nimwambie.
Ndio. Baridi.
Basi poa, haina noma. Wewe bado upo?
Mimi nipo bado hapo mwanangu.
Sio mimi nimcheki Zungu pale afu nimuelekeze.
Hapo. Sister.
Kaka huyo.
Vipi mbona unalia?
Amna kaka, niko sawa.
Yaani uko sawa vipi wakati nakukuta unalia hapa? Yaani shida nini?
Amna kaka, nimekumbuka wazazi wetu.
Sister, unajua kuna muda tu itabidi ukubaliane na hali halisi. Unajua kuna muda tu itabidi ukubali kwamba mimi na wewe tushabaki wawili kama hivi. Sawa? Kuna muda sasa itabidi uelewe. Mimi mwenyewe naumia. Unadhani mimi mwenyewe napenda? Mwenyewe sipendi sister, mwenyewe naumia afu inanitachi sana tu yani kwenye moyo. Unadhani mimi napenda kuona washikaji zangu na wazazi wao kule? Eh? Wazee wetu wameondoka, Mungu kawapenda nini fresh, hawajatuachia maisha mazuri lakini baridi. Mimi napambana. Unajua sister, mimi nakukubali wewe. Unajua sister, mimi nakuelewa ujue. Unajua sister wewe mzuri. Hapa kijijini kote hapa hakuna mzuri kama wewe sister. Yaani natamani sasa siku moja Mungu ashushe hata uwezo, uweze kuona, uweze kujiona jinsi gani ulivyo. Sister wewe mzuri. Yaani kikuona wewe namuona kama marehemu mama yangu, ujue namuona hivi, ujue yani. Mimi sitaki kupata shida sister yangu. Oya we. Yaani mimi mtu yoyote yule atakayejaribu kukuumiza, atakayejaribu kuvunja furaha yako, mimi nitakula naye sahani moja sister. Kwa sababu sitaki upate shida. Si unajua zile. Kwani sister hapa hauli? Eh? Kwani sikuzingatii? Eh?
Sasa mbona kama hivyo unalia unanicholesha mbele za watu wakipita wanakuona vile kama mimi nakutesa sister. Sister usifanye hivyo bwana, ujue. Sawa? Sister kubaliana tu na hali halisi afu baridi tu fresh tunaishi. Sawa? Mungu akikupa kilema ujue akunyimi mwendo. Sister yangu nielewe. Sister yangu mimi napambana, napigana na watu kule, natukanana na watu kwa ajili yako ujue sister. Afu nachukulia baridi ujue unakaa unalia ujue mimi unaniumiza ujue sister. Usifanye hivyo bwana. Sawa? Mimi nipo bwana kwa ajili yako. Tafanya kila kitu kwa ajili yako sister, sawa? Njoo kwanza.
Shukuru kwani mimi nani ninayeshindwa kusema asante Baba, maana umenipa pumzi bure, silipi ada yoyote, hata nikushukuru, maana silipi ada yoyote. Asante, asante Baba yangu, asante, asante.
Sasa umefanya nini?
Tambua kwamba nimefanya yote kwa ajili yako ili niweze kukutunza. Na kama unavyojua hapa kijijini hakuna kazi yoyote ya kufanya. Zaidi zaidi ni kilimo tu. Na mimi siwezi kushika jembe.
Nilishakwambiaga tafuta kazi ya kufanya Makusanyo. Sasa nisikilize kwa makini. Kunayo mawili. Kama utaendelea na tabia yako basi achana na mimi. Na kama unataka kuendelea na mimi basi achana na hiyo tabia yako. Tumeelewana?
Sasa hebu
Nimeshamaliza.
Sauti Bongomani sisi tunaenda. Wala sijali.
Vika.
Simple.
Vika. Vika.
We nani? We nani? We nani, mbona kimya?
Vika, mimi ni Feti.
Feti. Feti wapi?
Feti. Mtoto wa Mzee Haruna.
Ah, rafiki yangu.
Vika. Wewe nani?
Huyu rafiki yangu. Waga tunapenda sana kutembea tembea jua likipoa kama hivi.
Dada, mimi acha niende huko kwa rafiki yangu Jostam.
Be. Sawa. Ukienda usisahau kumwambia kaka nina shida naye nyumbani.
Sawa, nitamwambia kama unamhitaji.
Sawa. Feti.
Vika. Za siku.
Nzuri za kwako.
Poa. Ulikuwa unaenda nyumbani?
Eh, niko naenda nyumbani.
Basi sawa, na mimi nielekee huko twende.
Kama kawa. Safi. Na shemeji, mimi nimekuita hapa. Najua zile na maongezi na wewe. Lakini maongezi yote ni kuhusiana na dada yangu. Si unaelewa? Unajua katika vitu ambavyo mimi sipendi vitokee alafu vikawa vibaya ni pamoja na kwa dada yangu. Sitaki dada yangu aumie. Sitaki dada yangu ateseke. Sitaki dada yangu ajisikie vibaya. Sitaki dada yangu awe na hali tofauti yoyote ile ya kuwa mimi niko hai. Pale kwenyewe kama unavyomuona Hali yake ilivyo ya macho. Ile yenyewe inaniumiza sana kwa sababu nilitamani kumuona dada yangu anaona. Nitamani kuona dada yangu anafanya kila kitu. Lakini sometime moja ile unajua mipango ya Mungu nini huwezi kupingua alafu baridi. Ila jambo ambalo kwa dada yangu sipendi litokee pamoja na wewe kumuumiza dada yangu. Kwa sababu najua nikitoka mimi kwa sasa hivi basi unafuata wewe. Dada yangu anakupenda sana huyu. Tofauti na sisi. Sisi wauni waga tufagilii love unajua. Sisi wauni hatupendi. Sawa? Yaani kuta muone kapenda basi ujue kapenda kweli yani. Kuna maisha ya kweli, si unajua zile. Alafu mimi nimemkubalia tu sister kwa kuwa ile ni mtoto wa kike. Ile ingekuwa kiume yule, mbona baridi jingumbia tula, alafu mwisho wa siku tunafanya maisha mengine. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu, sitaki umuumize sister. Awe na furaha muda wote. Sijui kama unanielewa lakini.
Shemeji, mimi nimekuelewa vizuri sana. Na ninakuahidi dadako nitampa furaha kipindi hiki chote. Nitampa upendo ambao kwamba hajawahi kupewa katika hii dunia. Na wewe mwenyewe unajua shemeji nampenda sana dada yako. Nitahakikisha dadako anapata furaha mpaka pale mwisho wa uhai wangu. Shemeji, wewe mwenyewe unajua jinsi gani tunapendana mimi na dada yako. Kwa sipo tayari kuona mtu anatuharibia mapenzi yetu.
Sema sikia. Mimi sijaja hapa kuimba taarabu. Wala sijaja hapa kurusha vidole juu, unajua zile. Mimi nimekuja kukuelekeza tu ile kibambaji. Unielewe. Unaonaga tu mimi ninacheka nini fresh, naongea na watu baridi fresh. Ila kwa sister yangu mimi nakuaga na roho nyingine kabisa. Jina kubwa huyu unayemuona huyu sio huyu kwa sister yangu. Oya we. Oya. Sister yule ujue mwanangu. Yule sister ujue. Yaani kama maza kama faza yule mimi namchukulia baridi. Si unajua zile. Sema nini? Baridi. Mimi nilikuwa nakusomea hivyo tu.
Vika.
Jamali, karibu.
Asante.
Vipi nyumbani salama huko?
Nyumbani salama tu.
Karibu.
Vika. Kakako ameniambia unalia huko. Au una hata furaha. Kuna shida gani mamangu?
Hamna, mimi niko sawa mbona. Niko sawa kabisa.
Hapana. Unajua kakako sio chizi. Mpaka aache shughuli zake na kunifuata mimi kuniambia wewe unalia. Kuna kitu amekiona kwako hakiko sawa. Hebu usinifiche, naomba niambie una tatizo gani?
Jamali, nimewakumbuka tu wazazi wangu. Unajua mtu anayempenda alafu akikutoka, alafu kuna kipindi unakuwa na mawazo sana, unamkumbuka, unakumbuka wema wake, upendo wake. Kwa unahisi kama nimepwaya hivi. Ndio maana labda nimekwambia hivyo. Hamna lingine lolote zaidi ya wazazi wangu.
Pole sana mpenzi wangu. Kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu. Na hilo sio kwako tu. Wengi wameondokewa na wazazi wao.
Kwa sitamani kukuona ukilia tena katika hilo. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa unapokuwa unalia mimi unaniumiza sana. Sitamani kukuona ukikosa furaha. Sawa.
Sawa. Karibu, kuna mkeka nimetandika huko hapo.
Ulikuwa unaelekea wapi nikusaidie?
Nilikuwa naingia ndani.
Jina kubwa. Wewe unajikuta nani katika kijiji hiki? Eh? Unajizalilisha ujue. Tafuteni kazi za kufanya babu. Mambo gani hayo? Eh? Alafu lile jambo mlolifanya sijalipenda kabisa. Mngenifanyia mimi tungechafuana bro. Unajiita eti jina kubwa. Wenye majina makubwa hapo zao mjini huko. Unaona kama mia mia. Acha hizo babu. Kaza basi. Mtoto wa kiume ujue.
Au sio? Wasikia. Nimekuheshimu kwa sababu mwanangu sana Makusanya na kukubali. Tofauti na hapo, ningekuonesha kitu ambacho hujawahi kukiona katika maisha yako. Fala.
Feti. Kwa nini umekuja hapa bila kunipa taarifa? Namaanisha, kwa nini umerudi bila kunipa taarifa?
Kwani kuna ulazima mtu kurudi kwake akatoa taarifa?
Ndiyo. Lazima kutoa taarifa upo. Kwa sababu mimi ndio mwenyeji wako hapa. Kimfano ungekuja na usingenikuta.
Ni sawa. Ila kumbuka pia hapa mimi ni nyumbani. Chimbuko langu lote liko hapa. Baba, mama na mimi pia nimezaliwa hapa. Hivi unataka kuniambia toka niondoke hauna mahusiano?
Sina mahusiano yoyote mimi.
Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani tezerani bembeleza. Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani tezerani bembeleza.